Huku taifa la Kenya likijiunga na mataifa mengine duniani na kuadhimisha siku kuu ya watoto wachanga duniani, ni siku ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuongeza uelewa kuhusu watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao na matatizo yanayowakabili. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Alex Wekesa, swala la mimba za utotoni limetajwa kama mojawapo wa sababu zinazopelekea watoto kuzaliwa kabla ya wakati wao na pia kuchangia idadi kubwa ya vifo vya watoto wachanga katika kaunti ya Bungoma.
Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati wao kuwadia, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma Simon Kisa amesema suala la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wenye umri mdogo limesalia changamoto kubwa katika kaunti ya Bungoma, likichangia idadi kubwa ya visa vya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao na pia kushuhudia baadhi ya vifo vya watoto hao, akitoa changamoto kwa viongozi katika kaunti hii kuweka mikakati ya kupigana na tatizo hilo.
Teenage pregnancies is a big challenge, and the consequence is clear. A good number of our newborns are from teenage mothers. So it's something that we really want the community, all the leaders to assist, and even the media. Let's sensitize. Let's end these teenage pregnancies, because they end up having other complications to the mother and even to the newborns.
Kwa upande wake, afisa anayesimamia kitengo cha watoto wachanga katika hospitali ya watoto ya Bungoma Susan Nangila akitoa changamoto kwa serikali kupitia idara husika kuingilia kati na kusuluhisha matatizo yanayokabili kitengo cha watoto.
Preterm, it's like we are nursing these babies in a NICU, that's a neonatal ICU, and neonatal ICU is quite demanding in terms of staff ratios. Our unit currently is overstretched in terms of the staffs who are nursing babies in that unit. We are having one nurse ratio 30 babies who are taking care of the babies in that unit. So it's a great burden in our unit, of which we do advocate that the county government, in partnership with the entire Ministry of Health, that they could do something about the staffing in that unit. And in terms of space, as I've talked earlier, the space is actually overstretched. Now accommodating 168 babies in that unit is quite cumbersome. So
Kadhalika, waziri wa afya katika kaunti hii Caroline Makali amewarai wakazi kujitokeza na kujisajili katika mpango wa afya wa SHA na SHIF ili wapate huduma za afya ipasavyo.
Ongelewa sana ni kwamba kila mtu tujaribu tujiandikishe katika SHA na SHIF. Bungoma County are not doing so well. Namba zetu bado ziko chini sana. Najua kumekuwa na challenges especially with the system. Na pia kumekuwa na challenges, kuna wengine wetu mmekuwa mnakuja hapa directly mnarudishwa nyumbani sababu some of those first services were not being offered hapa. Lakini juzi serikali imebadili huo mrengo. Saizi we are offering primary health care at our level 4 hospitals. Na kwa hivyo nataka kuwaomba tu tujaribu tujihakikishe na SHA na SHIF, na tusingoje kuwa wagonjwa kwamba kwanza ndio tuende kujiandikisha, na hiyo itatusaidia tuweze kuwasaidia mkikuwa wagonjwa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.